Leo ni tarehe 28. Mpaka siku 7 itakuwa tarehe ngapi? Tarehe 5. Kwa sababu kuna mwaka mpya tuitoe, tuongeze iwe tarehe 6. Tunafanya mwisho tarehe 7. Nawaambia baba zangu, mama zangu, nikiwa wakili mwaminifu mbele za Mungu na mbele za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sitasema uongo kwenu ili nipigiwe makofi. Tuna siku hizo 7 nimezitoa mpaka tarehe 7. Mgogoro huu muumalize. Msipoumaliza, tutachukua jukumu la kisheria, tutasimamisha kwanza shughuli ili mgogoro uishe. Na tukimaliza huo mgogoro tutarudi kwenye uchimbaji. Lakini wale wenye mashamba na wale wenye duara zao, ninyi wenye duara, asitokee mtu kuanzia leo unataka kuchora duara unamlipa hela hivi, ukikosa nani anakula hasara? Mwenyekiti wa kitongoji hapa, wa kijiji kwale, wa mtaa, wewe una shamba kwenye eneo lako, wakati unachoresha duara usimchaji mtu hela, msubiriane mawe yakipatikana mlipane kwa mujibu wa utaratibu. Nataka niwaombe watu wa Kinyambwiga, Tanzania ni moja, na watu wengi mlioko hapa mnachimba na maeneo mengine. Hatuwezi kuwa na Kinyambwiga ina utaratibu wake tu.
Naitwa Ragita Maguncho, ni mkazi wa kijiji hiki. Mheshimiwa Waziri, umesema ya kwamba kama mgogoro usipomalizika unasema utakuja kufunga shughuli zetu za mgodi hapa kijijini kwetu. Sasa nataka kujua, maana maeneo tunakochimba ndiko tunakoishi na tunajua inawezekana mgogoro usiishe. Sasa utatuletea mapolisi na kutuchukua na kutoa katika kijiji chetu?
Wewe kaa nyumbani kwako, usichimbe tu basi. Shamba ni lako, lima. Yaani hata leo, sikiliza, hata leo nenda lima, ila ukitaka kuchimba ujue umeingilia sheria ya mwingine. Hata tunaposema kuanzia leo tumesimamisha uchimbaji wa madini, hatusemi watu waondoke, watabaki kwenye mashamba yao, mwenye shamba lake atafanya, ila kuchimba utachimba kwa mujibu wa sheria. Na wala hapa hakuja mtu kumtisha mtu bwana. Na wala wewe usinitishe mimi kwamba unaweza ukakataa kufanyaje, nitakuletea polisi. Polisi wana kazi nyingi za kufanya, ila tu uchimbaji wa madini utasimama kama tulivyosimamisha mahali pengine. Watu wataendelea na maisha, wenye kufuga watafuga, wenye kulima watalima. Hizo mbuzi mnaona zinatembea zitaenda kuchunga, hamna matatizo. Ila ukitaka kuchimba ujue umeingilia sheria nyingine, ni lazima uheshimu na sheria za wenzako.
Ni jukumu tu la wale wamiliki wa maeneo kwa maana ya shamba kujaribu kukaa ili tuweze kumaliza tofauti zetu, kwa sababu hata sisi hatukuwa na nia mbaya, tulikuwa na nia nzuri na wangepashwa kuipongeza kwamba tumefanya jitihada kubwa sana za kuwafanya wao waendelee kuwepo. Na katika mgao kimsingi ukiangalia tuliokuwa tumewashirikisha, tuliwaambia wao wenye maeneo tutawapa 10% na sisi tutabakiza 20% kama wenye leseni. Kwa namna moja au nyingine ni kwamba tulikuwa tumewapa share ya moja kwa moja katika kile ambacho sisi tumekipambania. Kwa hivyo sisi tuko tayari kwa mazungumzo na tumekuwa hivyo, tumekuwa sikivu kabisa. Na yako mazungumzo yalikuwa yakiendelea, tulikuwa tumefikia hatua fulani, lakini shida ni kwamba tunafikia hatua fulani nzuri, halafu tunapiga hatua nyingi sana tena kurudi nyuma. Kwa hivyo bado kuna watu wako nyuma ya pazia wanaojaribu kukazia kuhakikisha kwamba mgogoro hauishi na mambo yanaendelea kushindikana, ili wao waendelee kufanya uchimbaji usiokuwa rasmi ambao pia unaendana na utoroshaji.